Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, performance yetu ni nzuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu, is good performance. Lakini mchezo ulikuwa sio bahati yetu kwa siku ya leo. Yep.
Unaona timu yako imeteleza wapi mpaka, kwa sababu ninyi ndo mlitangulia, lakini kwa bahati mbaya mkateleza mkapigwa nyingi. Tatizo limetokea wapi kwa unavyoona?
Ni mchezo na mchezo unapobadilika unakuwa unatofautiana vitu vili tofauti, kwa sababu ilikuwa mchezo uko 50-50, lakini matokeo ya mpira yote tunaheshimu kama Azam, nabidi yametokezea, nabidi hatuna jinsi, hatuwezi kuyaberua matokeo yametokezea. Basi ni mchezo, tunaenda kujipanga na hatua nyingine pamoja na Champions League kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri katika mashindano yetu.
Mchezaji unayomsimamia Feisal kapiga bonge la bao. Unaonaje hii?
Kwanza najisikia very happy kwa sababu anafanya kitu kikubwa katika mechi kubwa, kwa sababu mchezaji mkubwa Tanzania Finest anafanya katika kitu kikubwa. Nabidi nimefurahi na nimeona kwamba performance yake iko kubwa na inaongezeka, lakini mbali na changamoto ni vitu ambavyo vya mpira ambavyo vinatokezea, nabidi yeye anataka kuzidisha kasi ili kuisaidia timu yake zaidi.
Kuna tetesi kwamba alikuwa anatakiwa na timu za kaskazini mwa Afrika, lakini kama Azam akatia ngumu. Hii na ukweli, maanake wewe ni msimamizi wake.
Hivyo vitu mimi sijavisikia, nadhani sijavisikia na sijaviona, na hata kama vitakuja basi vitaenda kwa klabu ya Azam, ni offer zinaenda kwa klabu ya Azam, maybe baadaye Azam wanatoa kwamba aidha mchezaji aende ama asiende, kwa sababu yule ni mchezaji wa Azam.
Lakini ikitokea dili kubwa ambalo wanaomhitaji wanaonekana kumhitaji zaidi na wakatoa pesa kubwa, Azam akamng'ang'ania, mtafanyaje? Mtaendelea?
Azam hawezi kung'ang'ania mchezaji. Azam ni chuo. Ni chuo na kinatoa mchezaji yoyote ambaye anahitaji kuondoka, kwa sababu tupo katika kujifunza. Nabidi kama tu katika kujifunza, nabidi hatuwezi kumng'ang'ania mchezaji kwamba tayari imekuja ofa nzuri ambayo ya kutoka Kibre tumemuona, imekuja ofa nzuri, tumemruhusu kaenda. Inabidi Azam si sehemu ambayo kung'ang'ania wachezaji, ni sehemu ya kutoa wachezaji ili waende sehemu nyingine wakafanye kazi nzuri zaidi.
Ni nini siri ya mafanikio? Manake mchezaji wako amehama timu lakini hajaonekana kutetereka hata kidogo. Nini siri ya mafanikio?
Psychology ya Fei ni inafanya kazi, tunakaa tunamwambia maneno mazuri, tunamhamasisha vizuri ili malengo kwanza, vitu vingine vinafuata baadaye. Na ndio maana unakuta mambo katika viwanja, unakuta kwamba haconcentrate na washabiki, haconcentrate na kuzomewa, ana concentrate na kazi yake, kwa sababu mchezaji hodari yoyote unamuona wewe duniani vitu hivyo vinamkuta. Ronaldo, Lionel Messi, Zinedine Zidane, sijui nani, hakuna alikuwa hajamkuta, utazomewa na nini na nini, lakini yeye anabakia kufanya kazi yake na anakaa katika misingi yake kama mchezaji wa mpira. Ndio maana unamkuta haconcentrate na Facebook wala Instagram kuzungumza chochote, ni kucheza uwanjani, sio katika mitandao. Na ndio maana anafanya kitu kizuri, na mimi kila siku namwombea dua Mwenyezi Mungu azidi kumbariki ili kuona kwamba anafanya kitu kizuri katika michuano yake ambayo inamkabili mbele ya Champions League.
Shukran.
Asante, nashukuru.
Kocha, nami na swali langu bwana. Of course aina ya ushangiliaji wa Feisal, baadhi ya mashabiki wanachukulia kama dharau, wanachukulia kama nini, kama meneja pengine huwa una ushauriana kwenye mambo kama hayo, kwa sababu wakati mwingine ina katika kuhimili pressure.
Feisal Salum hata kama kipindi ambacho yuko Yanga The Africans alikuwa anashangilia mtindo hapa nyuma, inabidi vitu ambavyo vya kawaida vimeshatokezea na yule mchezaji wa mpira unapofunga goli are very happy. So ni vitu ambavyo vya kawaida katika mchezo kushangilia, na hamnyamazishi mtu kwamba anazungumza mimi nipo, kwa maana yake kwamba hakumzungumzia kwamba mtu fulani au aina fulani, namzungumzia kwamba kwa faida fulani. Hapana, Feisal Salum anashangilia kama yeye.
Nashukuru sana.
Asante.